Hiki ndicho kisiwa cha Bawe kilichomshangaza Rais Samia. Ni kisiwa kidogo kilichopo umbali wa takribani kilomita 10 kutoka Stone Town, Zanzibar. Kisiwa hiki kina historia ndefu ambapo mwishoni mwa karne ya 18 Sultan Barghash Ibn Said alikitoa kwa kampuni ya Eastern Telegraph iliyokitumia kama kituo cha uendeshaji wa waya wa chini ya bahari unaounganisha Zanzibar na Shelisheli na Aden. Mkataba huo uliongezwa na Sultani Khalif Ibn Said mwaka 1889 kwa faida ya kampuni ya Cable na Wireless ambayo ilijenga nyumba kwenye kisiwa hicho kuwahudumia wafanyakazi wao. Hivi karibuni kisiwa cha Bawe kimepata umaarufu mpya baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kufungua rasmi hoteli ya kitalii ya kisiwa cha Bawe na Coconut Collection tarehe 7 Januari mwaka 2025. Katika hafla hiyo, Rais Samia aliunga mkono kauli ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kuhusu umuhimu wa wawekezaji kutumia fursa walizopewa kwa wakati, akisisitiza kuwa visiwa ambavyo havijaendelezwa vitarejeshwa serikalini ili wapewe wawekezaji wenye uwezo.
Tukio hili ni mwendelezo wa shughuli za maadhimisho ya sherehe za kutimiza miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kipindi hiki tunakumbushana lengo na dhamira ya mapinduzi Zanzibar. Mapinduzi yale yalilenga kuondoa ubaguzi na kuwaletea wananchi maendeleo na kustawisha hali zao. Visiwa hivi vina faida kubwa sana katika kuweka uwekezaji, ndugu zangu. Nalotaka kusema, kila jambo jipya lina mambo yake. Lilipotangazwa visiwa hivi kukodishwa kwa wawekezaji, tulikuwa wakali kidogo, lakini nilisema nilipofungua Kizimkazi, it seems impossible until it is done. Kila kitu kinaonekana hakiwezekani mpaka kifanyike. Leo ndugu zangu, niambieni, nani anajuta kuwa na mradi kama huu kwenye kisiwa hiki? Hakuna anayejuta kuwa na mradi kama huu.
Wageni wakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata. Wageni karibuni. Hakuna matata. Hakuna matata.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.